Kutoka chama cha maendeleo ya wanawake nchini sasa wanamtaka mwenyekiti wao Rukia Subow na viongozi wenzake kuondoka kwenye nafasi hizo ambazo wanadai wameshikilia kwa muda wa miaka 7. Wanawake hao wanadai kuwa hawajakuwa na mkutano wa kila mwaka tangu mwaka 2009 na hawajafanya uchaguzi kwa muda wa miaka 7, mbali na kuwa wanapaswa kuwa na uchaguzi kila baada ya miaka 5. Mwanahabari Mashirima Kapombe anaarifu zaidi.
Nyimbo za haki, haki ambazo wanachama wa muungano wa maendeleo ya wanawake wanasema zimehujumiwa.
Wamekatalia kwa viti. Tafadhali tunaomba kwa heshima yote, Rukia Subow na timu yako mtimuke kwa viti, tufanye uchaguzi.
Wanawake hawa kutoka kaunti mbalimbali nchini wanasema waliarifiwa kuwa kulikuwa na mkutano wa kila mwaka wa chama chao. Kulingana na katiba yao, wanawake hawa wanapaswa kuwa na mkutano mara mbili kwa mwaka na kufanya uchaguzi kila baada ya miaka 5. Lakini wakati huu walipofika, milango ya ofisi yao ilikuwa imefungwa na viongozi wao akiwemo mwenyekiti Rukia Subow hakuwa. Lakini kilio chao hakikuwa cha uchaguzi pekee.
Tukajua tutakuja tupate hesabu zetu za miaka zote minne ama mitano, ile vile wametumia pesa zetu za maendeleo ya wanawake.
Mpaka dunia mzima ilikuwa inaheshimu maendeleo ya wanawake. Leo kwa miaka hii 7 maendeleo ya wanawake imeshuka chini.
Mwenyekiti wa chama hicho Rukia Subow alitueleza kupitia njia ya simu kuwa malalamishi hayo hayakuwa na msingi ila tu ni siasa kwenye chama. Aidha, amesema kuwa stakabadhi za fedha za maendeleo ya wanawake ziko wazi kwa wote. Mara ya mwisho wanachama hawa wanasema walikutana wote ni mwaka wa 2009 huko Bomas. Mwaka jana mkutano wao na uchaguzi uliahirishwa kwa sababu ya uchaguzi wa taifa. Leo walitarajia kuungana na kujadili masuala yanayozonga chama chao, lakini mipango yao iligonga mwamba.
Tunataka AGM tujue mahali pesa za hii nyumba na zile vitu zote za maendeleo tuambiwe ziko wapi.
Chama cha maendeleo ya wanawake kilisajiliwa mwaka wa 1952 na kilianzishwa kwa misingi ya kumhamasisha mwanamke na kumsaidia kujijenga. Aidha, kinasifiwa kwa kuwa na mchango mkuu katika kujenga taifa Kenya ilipopata uhuru. Mashirima Kapombe, KTN Leo.